Ulituagiza kwamba maeneo yote ambayo tumeweka ile maeneo ya kusimamia magari kukagua tuweke taa, tumeshaweka. La pili, tuagiza kwamba tuweke hii barabara tuipanue kutoka mita 6.7 iwe mita 10.5, tumefanya tayari. Lakini eneo la nne ilikuwa ni kuweka inaitwa ramp, escaping ramp, kwamba magari yanapokuwa na feri katika lile eneo basi aingie pale kwa ajili ya kurekebisha breki, lakini pia kwa usalama wa abiria ambao wako katika barabara kubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nafurahi kuambia kwamba kazi zilizotuagiza tumeshazimaliza. Kazi iliyobaki sana sana ni kupaka rangi ambayo tutamalizia kidogo, lakini kwa ujumla, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunashukuru kwamba kazi zote tulizoagiza tumezimaliza. Kazi hii kwa ujumla tumefanya kwa shilingi bilioni 6,999,963 na zote zimekamilika, hakuna variation iliyofanyika katika mkataba huu.
Ajali kabisa ambazo zilikuwa zinatokea hapa, na kazi hiyo ambayo ameagiza wananchi wa Shamwengo na wananchi wote mnaonisikiliza, kazi hiyo imekamilika, na tunaamini baada ya kufanya hiyo kazi ajali zitapungua sana sana, kwa sababu sasa kutakuwa na kutenganisha kwa magari yanaposhuka kwenye mlima huu.
Mabaki ya magari yaliyokuwa yametumbukia. Tumepoteza wananchi wengi sana, na ukipoteza nguvu kazi ya taifa ni hasara kubwa mno, kwa sababu wangeweza wakazalisha wakachangia uchumi wa taifa. Kumbe walau hatua hii ndogo sasa inawezesha kupunguza kwa kiasi kikubwa eneo la ajali. Kwa hiyo nawapongeza kwa dhati kabisa. Lakini la pili, bado niendelee kuwaomba madereva wetu, madereva wa vyombo vya moto, wanasema wanabeba roho zao, wanabeba roho za Watanzania wenzao, lakini pengine hata watu wengine kutoka nje ya nchi, binadamu. Kwa waendeshe kwa uangalifu, kujenga utaratibu wa kukagua usalama wa magari yao yenyewe, lakini wazingatie sheria katika kuendesha vyombo vya moto ili watu wetu, binadamu wenzetu, waendelee kuwa salama. Madhara yake ni makubwa. Akifa hapa baba au mama wa familia, watoto ndio wanabaki wanateseka, hawana hiki wala hiki. Kwa lazima kuona madhara makubwa ya ajali hizi. Tunapoteza Watanzania wengi mno kwa ajili ya uzembe. Lakini nirudie tena kuendelea kuwaomba askari wetu wa usalama barabarani nao watusaidie kusimamia sheria za usalama barabarani. Na kila mara huwa anasema basi, lakini siwe ndio kisingizio cha wao sasa kutafuta hela za mfukoni. Waifanye kwa uadilifu kulinda maisha ya binadamu wenzetu, na ndivyo tutakavyoweza kusonga mbele kama taifa. Kwa hiyo nawashukuru sana tena kwa kazi hii nzuri, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nakushukuru kwa kulisimamia jambo hili. Nakumbuka wananchi hapa, wananchi wa kijiji hiki pia walinipigia kelele siku ile, wakasema watu wanafia hapa, lakini hata kuwasaidia hatuwezi